Ni Alhamisi ya Machi 6, tunakutana tena katika MCL Matukio yanakuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu. Soko la Kampochea lililopo Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam limeteketea kwa moto alfajiri ya leo na kusababisha hasara kwa wafanyabiashara wa eneo hilo. Imeelezwa moto huo ulianza kuteketeza mabanda ya soko hilo saa 12 alfajiri, huku uongozi kutaja chanzo kuwa ni hitilafu ya umeme.
Makubwa yametupata ambayo hatukutarajia, kwa maana ya majira saa 12:30 moto umetuvamia. Chanzo cha moto hakijajulikana transparently, isipokuwa tu tuna sheria kusema kwamba tulikuwa na luzi ya umeme. Kama wiki mbili iliyopita tuliwapa taarifa TANESCO kwamba soko letu kuna baadhi ya watu wanapata umeme, wengine hawapati umeme. Wakafanya research, wakagundua kwenye transformer kuna luzu ya hiyo umeme, wakarekebisha. Lakini jana tulipofika tukaona baadhi ya maeneo mengine tena hawapati umeme. Katibu wangu alikwenda mpaka TANESCO akapewa mpaka ile taarifa namba, tukasema tutakuja. Tukapigia simu saa 6 tunakuja, saa 8 tunakuja, saa 10 tunakuja, mpaka tunaondoka saa 1 kasoro tunawapa taarifa kwamba bado lile tatizo lipo, kwa hiyo tunaomba TANESCO muje. Kwa hiyo kufika saa 1:30 soko, saa 12:30 watu tunakabidhi walinzi. Tuna kampuni ya ulinzi ambayo inalinda hili soko. Na asubuhi ndio tunapata ripoti kwamba umeme maana moto umeingia soko.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB leo imetembelea kukagua shughuli za ujenzi wa daraja la juu la Tazara jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kukagua shughuli za ujenzi wa daraja hilo, kaimu msajili wa ERB Patrick Barozi anasema
Kuna Watanzania wa kutosha wameshiriki kwenye ujenzi wa hii, ambayo ni sisi tunajivunia kwamba wahandisi wetu sasa tunakuwa na wahandisi wa kutosha ambao watashiriki kwenye shughuli za ujenzi. Lakini vile vile tuna suppliers, baadhi simenti imetoka ndani, bahati mbaya nondo zimeagizwa kutoka nje kwa sababu hatuna uwezo wa viwanda vya kutosha kusupply, lakini tunaweka jitihada, tunaomba wawekezaji mbalimbali wawekeze viwanda vya kutosha ili tuweze material zote zitoke ndani.
Naye mhandisi Reginald Kaganga kutoka kampuni ya OC Global akaeleza maendeleo na changamoto za ujenzi wa daraja hilo.
Mpaka sasa hivi utekelezaji wa mradi wa Tazara Flyover umefikia asilimia 79.75 na maendeleo yake ni mazuri, tupo kwenye schedule. Changamoto tunazokumbana nazo ni namna tu ya kuongoza magari ili tusiharibu mfumo uliokuwepo kabla.
Daraja la juu la Tazara linatarajiwa kumalizika Oktoba mwaka huu, huku ikielezwa kuwa kukamilika kwake kutapunguza msongamano wa magari kwa watumiaji wa barabara ya Nyerere na Sam Nujoma. Wastani wa asilimia 30 ya wanawake wanaofanya kazi wanatendewa ukatili wa kijinsia katika maeneo yao ya kazi. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya wanawake wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, Rehema Luganda, katika mkutano na waandishi wa habari.
Serikali inayo kauli mbiu, lakini sisi kama vyama vya wafanyakazi tumeamua kufanya kauli mbiu yetu, tunasema ni Evaluation of Gender Based Violence at Workplaces, kwa maana ya tathmini ya unyanyasaji wa kijinsia mahali pa kazi. Kwa hiyo mada zetu hazitotoka nje ya swala hili. Tutakuwa na mchokoza mada mama yetu mwanaharakati Mama Gema Akilimali atakuwa mchokoza mada, lakini habari kamili na wasemaji wazuri watakuwa ni gender coordinators, waratibu wa jinsia kutoka kwenye vyama vyetu.
Na katika michezo na burudani, vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba watakutana na kibarua kigumu kesho katika mechi ya kimataifa ya kombe la shirikisho watakapocheza na timu ngumu ya Al Masry kutoka katika falme za Kiarabu nchini Misri. Wakizungumza na waandishi wa habari, nahodha wa timu hiyo John Bocco amewahakikishia ushindi mashabiki na kuwaomba wajitokeze kwa wingi uwanjani kwenda kuwapa nguvu.
Naamini kuwa sisi ni Simba na tuko nyumbani, tumepata maandalizi mazuri na tuna timu nzuri. Pia ukifuatilia hata mlolongo wa historia katika mashindano ya kimataifa tuna historia nzuri. Kwa hiyo na imani Mungu akitusaidia hapo kesho tutaweza kucheza mchezo mzuri na kuweza kushinda. Nachowaomba mashabiki wetu waweze kuja kwa wingi kesho Waje kwa imani kama wanavyokujaga siku zote. Isitoshe, ukiangalia mchezo wa mwisho katika ligi hatujaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri kwetu sisi kama wachezaji kuweza kuonyesha mashabiki wetu kama kuna kitu tunataka kukifanya katika msimu huu, sio kwa ligi tu, mpaka mashindano ya kimataifa.
Na hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tunakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zifuate kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Tembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, jioni njema.